Akafumbua macho yake, na alipomwona Petro akajiinua akaketi. Akampa mkono akamwinua. Hata akisha kuwaita wale watakatifu na wajane, akamweka mbele yao hali yu hai. Ikajulikana katika mji mzima wa Yafa, watu wengi wakamwamini Bwana.
Ati ikajulikana ule mji ya Yafa.
Wa Yafa.
Ati mambo makuu Mungu anafanya.
Anafanya.
Kwa vile wewe umefanya vizuri, mambo makuu itapatikana. Bali umekaa, mambo makuu itapatikana. Sio kwa ajili ati unafanya injili, bali matendo yako ndio itahubiria ule mmepakana na yeye.
Amen. Amen.
Mambo mazuri ukifanya, hata huyo jirani atakufuata.
Nikifanya.
Na tukifanya mambo mabaya,
Mabaya yatatufuata.
kuna mtu atakufuata?
Hapana.
Hakuna mtu anaweza kukufuata.
Hakuna.
Lakini ukitenda mambo mazuri, kila mtu atakufuata kwa sababu anataka kufikia ile iliyo ndani yako.
Amen.
Kwa ile mambo mazuri unafanya. Kwa ile mambo mazuri unafanya.
Ninafanya.
Bwana asifiwe.
Amen.
Kwa hivyo matendo yetu ndio itahubiri. Huko Yafa kwenda kukajulikana. Si alihubiri?
Alihubiri.
Alifanya injili.
Eh.
Lakini alifanya injili kwa matendo yake mazuri.
Mazuri.
Bwana asifiwe.
Amen.
Kwa hivyo tutende mema, naye Mungu atutendee mema.
Mema.
Ati ile kitu tutamuomba atatufanyia mema.
Mema.
Kwa sababu wakati Petro aliomba, naye Mungu akamsikia. Kwa sababu alikuwa
Mtakatifu.
mtakatifu. Kwa sababu si walichagua ni Petro atamuombea. Na wewe utachagua katikati ya wengine ili ukuje uombee mwingine ndio injili ifanyike. Bwana asifiwe.
Amen.
Tukae watu wanafanya mambo mema ili naye Mungu anatuchagua katikati ya wale wengine.
Wengine.
Ati mtu fulani ndiye atafanya hiyo, atamuombea na atafufuka.
Atafufuka.
Petro akajulikana ni yeye atamuombea, na alikuwa na imani atafufuka.
Atafufuka.
Bwana asifiwe. Kwa hivyo hata kukua na hata sisi kukua watu wameokoka vizuri, tunafanya mambo mazuri kwa sababu tunasimama na neno la Mungu, tunatii Mungu, kwa sababu neno la Mungu linatuambianga kutii Mungu ndio chanzo cha hekima.
Mazuri.
Kwa hivyo tukitii Mungu tutapatiwa hekima itokaye kwake Mungu.
Hekima.
Bwana asifiwe.
Amen.
Atatupa roho wa kutufunulia, tunafanya mambo mazuri. Bwana asifiwe.
Amen.
Kila mtu ajipeleke mbele za, akijipeleka mbele za Mungu atakuwa mtu mzuri, atakuwa akifanya mambo mazuri.
Mzuri.
Bwana asifiwe. Tuwe watu wa kufanya mambo mazuri, naye Mungu atufanyie matendo mazuri.
Mazuri.
Bwana asifiwe. Atupe nguvu, atupe roho watu kutuongoza. Bwana asifiwe. Kwa sababu Petro alipatiwa roho ya kumuongoza, ati utafanya hivi, utafanya hivi. Bwana asifiwe. Si aliongozwa na Roho Mtakatifu wakati aliwaambia watu wote watoke nje, kwa sababu alikuwa analia kwa ile mambo amewafanyia, mpaka anakumbuka mambo mazuri anafanyanga. Bwana asifiwe. Kwa sasa wakaona wamewachwa na mtu anafanyanga mambo mazuri. Bwana asifiwe. Ikiwa ni kurudisha watu nyumbani zao, alikuwa mmoja. Bwana asifiwe. Na wewe ukiitwa unaenda kurudisha ama tunaenda kutupa? Bwana asifiwe.
Amen.
Kila mmoja wetu awe mtu anaogopa Mungu ndiye ampe hekima. Bwana asifiwe.
Amen.
Sitaendelea sana, nitamalizia hapo na Mungu awabariki.
Amen.